Mtenda mabaya we mwenyewe hujijui, ukiwa una roho mbaya watu watakuogopa.
Mwenzetu vipi?
Safi,
Mbona mpaka saa hizi?
ndo najiandaa niondoke.
Kwema?
Kwema, kiwa mtenda kwema ndio.
Kwema? Kwema?
Kwema, kiwa mtenda mabaya we mwenyewe haujijui, kiwa una roho mbaya.
Ndo buku kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwani jana nimeacha shilingi ngapi?
2000.
Nimekuta nini usiku?
Pilau nyama.
Haya, sasa hapo hata nikikuta ugali silalamiki.
Sasa mimi si nilikuwa na akiba jana jamani.
Leo fanya maarifa kwenye akiba yako. Kiwa mtenda mabaya
Mimi sina hata chochote, ndio maana nakwambia kwema.
we mwenyewe haujijui, kiwa una roho mbaya kweli tutakuogopa.
Mimi pa kuanzia hata sina, ndio maana nakwambia hivyo.
Kiwa na pesa nyingi usahau hata ndugu zako.
Sina akiba, sina akiba tena leo.
Kweli wanadamu hawana wema. Wewe nisikilize, mimi mwenzio, maneno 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 siyawezi, maneno maneno siyawezi, maneno maneno siyawezi. Kumekucha, ni muda wa kwenda kufind money. Maneno maneno bla bla siwezi. Jana nilibishana na wewe,
Hatujabishana.
nimenyanyua hata mkono kukupiga.
Hapana.
I know what I'm doing. Sawa sawa. Kama niliweza kuacha 2000 nikakuta pilau, nikakuta kachumbari, nikakuta na nyama ya kukaanga. Elfu hizi mia mia ziko ngapi? 20. Mia mbili mia mbili ziko ngapi? 10. Unakuja kukuta nyama. Mimi nimekula zaidi ya vipande vinne, zaidi ya vipande vinne, ina maana ni nyama sio robo. Sawa sawa. Lakini sijamaini, sijanung'unika, sijazungumza chochote. Nakuja kuacha buku na kuja kunipigia kelele. Kwa hiyo akili ya jana ulitumia kwenye nini? Mpaka ukapata pilau nyama. Jiongeze pale ulikotumia jana kwenye 2000 ukapata pilau nyama. Leo jiongeze upate ta ugali na chakurumagia. Sawa sawa. Kwenye kachumbari yako pilipili sikose. Nini?
Siku hazifanani, kila siku haiwezi kuwa kama hivyo unavyotarajia kwa kutoa hela ndogo kama hivi.
Ah. Sasa hapo ndo mimi nilikuwa nataka nisikie hayo maneno. Kwa kumbe hela ni ndogo.
Hela ndogo ndiyo.
Ila unawezaje kupika pilau?
Mimi nilikuwa na viakiba vangu ndo nimetumia jana.
Akiba yako unatoa wapi na kazi ufanyi? Na maana wewe ni mchoyo. Kitu ninachokiacha mimi kwa ajili ya kupikiwa nile nishibe, wewe unaamua kufanya vitu vyako. Uongo kweli?
Kwa ndo kama unatoa buku. Siku utatoa 100 hapa.
Sio mia, sio mia, yani ilikuwa kesho naondoka plane. Hiyo napiga week, one week plane. Hey.
Pia ukute chakula, hiyo plane yako.
Hey. Hey. Si una akiba? Wewe si una akiba? Mimi wewe dada, labda nikwambie hivi. Mimi usije ukaniona mwenda wazimu, wala mimi usije ukaniona chizi, wala mimi usije ukaniona mtoto mdogo. Mimi sio mtoto mdogo, nina akili timamu. Najua nini ninachokifanya, najua wewe nini unachokifanya. Wewe na hao wajinga wenzio wanaokutumia vibaya, usijue na mimi basi naweza kutumika kipumbavu pumbavu. Mimi utakachokipika nikikuta na kula na maisha mengine yanaendelea. Sijui umenielewa? Sitakaa nikuulize hela akakupa Nyonzo, hela akakupa Fredi, hela akakupa nani. Sitakaa nikuulize kwa sababu sina muda wa kutafuta jaka la roho. Sijui umenielewa? Ila wewe sasa mifumo ulioamua ishi nayo hiyo hiyo. Uwezo ukachukua 2000 unakuja kupika pilau ukaniona michizi wewe. Wewe mchele umenunua kiasi gani? Mchele umenunua kiasi gani? Nyama umenunua kiasi gani? Nyanya umenunua kiasi gani? Katika 2000 naleta mambo ya kipumbavu. Mimi nimekula vipande zaidi ya vinne na vipande vikubwa vikubwa, kwenye kipande kimoja natoa vipande vitatu vya mishikaki. Alafu unakuja kunilisha mimi eti kwenye 2000 nilikuwa na akiba yangu. Kwa hiyo ukaamua akiba yako shilingi 8,000 yote uitumie kwenye kumfurahisha bwana usiku. Unaona mimi chizi eh? Au kwa sababu mimi sijaongea? Unaona mimi mwenda wazimu? Sasa aliyekupa hela jana ukatengeneza pilau, nyama, kachumbari, mwambie leo afanye tena huo mchongo tupate ugali samaki. Sio umenielewa? Alafu mimi nikiwa naongea unakaa unavimba, unataka kunipige? Na unashika kiuno unataka kunipige?
Wala hata sitaki kukupiga na kushangaa maongezi unayoyaongea na mimi mwenyewe tofauti.
Ila tofauti wake uko wapi?
Mi nani atanipa hela?
Aha, kwa hiyo wewe hizo akiba umeanza kuweka toka lini mpaka ukapata akiba ya kwenda kununua nyama, pila, ubwabwa, marangirangi, maviazi? Hiyo lini? Yaani bora ungetumia tekniki ungesema bwana nimeenda kwa mama Shabani kwenye birthday ya mtoto wake nimerudi na chakula. Kwa nini usingesema hivyo? Kwa nini usingesema hivyo? Alafu eti unasema buku. Jana mbona hujashangaa 2000? Mbona hujashangaa 2000? Alafu unakuja kusema eti buku, buku inafanya nini buku? Wewe.
Ni 1000 yako ndio ikuta hivi hivi.
Njoo, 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 njoo. Kumbe wewe unaweza kujibu. Na ukishaanza kuona mbwa wako mwenyewe anakubwekea, ujue tayari amepata kichaka kinachomlisha vizuri. Sawa sawa. Mimi mwenyewe nimezaliwa town, nimekulia town. Nikianza kuona mabadiliko najua nini kinachoenda kutokea. Sawa sawa, naomba hiyo buku.
Hapana mume wangu.
Nisikilize kwanza. Naomba hiyo buku.
Sina maana hiyo, lakini
Jamani, jamaa si unaongea Kiingereza. Give me my money. Give me my 1000 shilling.
basi nitapiga.
Give me my money. Naomba buku yangu. Naomba 1000 yangu. Wewe dada. Tusingiane miongoni. Hapa mwanzo mimi nilikuwa napiga mdogo mdogo tuelekea job. Hapa tayari shapata nauli, naenda kibosi kabisa na daladala. Sawa sawa. Sasa mimi haya mambo mwanzo siyapendi yawe yanaendelea endelea humu ndani. Mimi nisha kwanza mimi mwanzo nilivyo hapa najiona kama nina moyo mkubwa. Pressure spendi, kero spendi. Wewe ukiona tayari kuna kibwana kinakusumbua, kuna kibwana tayari kisha kuwekea timing, unakula unapata penzi paja. Sawa, angalia kinachokufaa humo, beba nenda. Sasa mimi utanitumia message tu, bwana nimeshaondoka. Sawa? Tumeelewana? Usione kama unasumbua sumbua, uweze ukaniambia eti na buku yako utaikuta. Unanitishia mimi? Wewe dada, unanitishia mimi? Mimi long time ago niko hapa. Mimi wewe sio mwanamke wa kwanza kwanza kunitesa namna hiyo. Mimi nishakuwa mkomavu, yani kwenye mahusiano nishakuwa mkomavu. Mimi mwenyewe niliteseka zamani. Sasa hivi mwenyewe nimekuwa mkomavu na usinione hivi nimekomaa kweli kweli. Yaani mimi nimekomaa, nimekomaa kweli kweli. Kama unaondoka, fanya unachotakiwa kufanya, angalia kinachokufaa, beba, utanitumia message nimeondoka. Nakumbuka, ukiondoka, kama tutasalimiana njiani sawa, kama tutasalimiana sawa, inategemea umenikuta kwenye mundi gani. Ila nikwambie ukweli, mimi sio lofa. Enda wazimu.
Nanga. Vipi ndugu?
Mbona unaniita kama unanidai?
Kudai au uko unapandisha kuku?
Mbona unaniita kama unanidai?
Kudai bwana na wewe mimi nikudai nini?
Sasa wewe unaniita kwa nguvu namna hiyo.
Mimi fikiri unaingia hivi bondeni.
Unajua kwa nini uniite kwa nguvu namna hiyo?
Sasa ungesikiaje?
Ndio uniite kwa nguvu wakati mtu hapa na hapa.
Ah, yaani ulivyokuwa unapita hivi nikafikiri unapandisha hivi.
Ehe, sema unataka nini?
Kumbe unakuja huku.
Unataka nini?
Ah, mimi kwa nakufuata wewe ndugu yangu.
Shida.
Shida ipo lakini sasa inabidi tukae sehemu nini tu.
Muda wa kukaa na mtu sina.
Sasa tunaongea hivi wima wima ndugu yangu, wakati jambo lenyewe zito, inabidi tukae tujue tunafanya nini.
Hilo jambo mimi nahusiana nalo nini?
Ha?
Hilo jambo lako zito mimi linanihusu nini?
Ah, wewe unahusika kama moja ya familia yangu, unajua?
Kwenye
Unajua familia kusaidiana. Sasa mimi napopata changamoto lazima niwafuate marafiki. Marafiki ndio wanisaidie.
Ulikuwa unaenda hivi hivi?
Ah, yani mimi nilikuwa nashuka hivi nije kukutafuta wewe.
Huko.
Na nikajua ndio utakuwa pale kwenye banda la.
Akantafute huko. Kantafute huko sasa.
Ah, nanga usifanyie hivyo bwana. Mimi mdogo wako ndugu.
Wewe umenitafuta hujanitafuta?
Sisi si ndo nimekuona hapa ndo.
Wapi? Wapi?
Ha?
Angalia huku fanya tujaonana.
Ah, nanga. Mimi nimekuona hapa sasa uniambie tena mimi nikakutafute bwana. We kama tunaingia hivi twende basi huku nakuambia basi. Au twende tukatulie sehemu.
Sina hela ba.
Basi mimi ngoja nikupange hapa hapa. Sio kesi. Sikiliza.
Mimi nishakuwa. Au vipi bwana? Usicheke.
Sikiliza, ngoja hayo mambo mtafuta Anko Musa.
Wewe mwenyewe bwana.
Tafuta. Sitaki kuhusika na chochote.
Sasa unajua nini?
Sitaki kuhusika na chochote. Mimi mchango nitatoa. Ila sitaki sijui barua, sitaki sijui nini, sitaki nini. Tafuta Anko Musa awe mshenga, Kevo atakusindikiza, mimi nitatafuta Kigoma. Kwisha.
Sio swala la ushenga. Hili swala lingine kabisa. Umeona? Ambalo wewe kidogo unaweza ukafiti. Soma. Mimi nakwambia nimekuwa kwa ajili gani? Mimi sasa hivi najimudu, umesoma eh? Na kilichoniuma bi mkubwa kanipigia simu na nini. Unajua mimi na mtoto. Umeona? Sema mtoto mwenyewe kwa mama yake. Si unajua mimi kipindi anapatikana sikuwa sawa kidogo, ndio maana nikaweka pembeni, umeona?
Ndio. Ndio. Wakuma kiki.
Hawakike. Umeona? Kwa sasa naona kama muda fulani hivi sasa na mimi mwanangu, umeona bwana, ni niishi naye hata nimpeleke kwa bi mkubwa pale amuone nini. Sasa mimi nataka tumfuate mtoto. Nisome.
Sawa, pigie simu mamake amlete.
Yaani wewe unajua situation ilivyokuwa. Kwa pale, yani nikisema naenda na mtu mzima kidogo, unajua ile kwa ajili ya kwenda pale kuongea nao nini, mimi nimchukue.
Ya kwamba tunaenda kuongea nao nini? Tunaenda kuongea nao nini? Mtoto wa miaka mingapi?
Wewe.
Mtoto wa miaka mingapi?
Mtoto ana miaka kama 10 na.
10 na. Wewe hiyo miaka 10 na umefanya nini kama baba?
Kufanya nini yani?
Yaani hiyo miaka 10 na umefanya nini kama baba?
Mimi nipo vizuri sasa hivi, si ndio maana nataka
Hiyo miaka 10 na umefanya nini kama baba?
kufanyaje bwana Nanga na wewe?
Yaani umehudumia nini? Kuanzia mimba mpaka mtoto atimiza miaka 10 umehusika na nini? Kuweka mimba tu.
Kwani mimi nimekuambiaje?
Kwa umehusika kuweka mimba tu.
Mimi mwanzo kidogo mambo hayakuwa sawa.
Sasa hivi ndio uko sawa.
Umeona eh? Sasa hivi angalau, yani umeona eh?
Chumba kimoja unakaa. Angalau. Mimi pale tukienda tunaenda kuongeaje, nipe maneno.
Pale unayashumu kama wewe ni mjomba wangu, unajua zile. Sababu ile naye sana kana mama yake. Kwa tukienda pale bwana, muda sahihi wa mtoto amjue baba yake. Akishamjua baba yake, angalau aende akajua upande wa baba yake, atujue sisi wewe sasa, atujue sisi wajomba zake na nini na nini na nini na nini na nini. Afu zeni anaweza akarudi. Yaani tu aone na nili afu arudi wao waende.
Sawa, mimi nimewakubalia, ila mtoto nimetumia gharama zangu nyingi, kumbe ana baba yake. Mimi tu kwa sababu hii familia na sitaki iende mbali, naombeni milioni 3 yangu.
Milioni 3 ya nini sasa na
Wewe mtoto wewe si umebahatika kuweka mimba tu?
sasa milioni 3 yote ya nini?
Kwani mwanao anakula nini vumbi? Mwanao anavaa migomba? Mwanao anatibiwa nini miti shamba?
Sawa.
Na hiyo mtu kafanya favor. Yaani milioni 3 mtu kafanya favor.
Sasa kwa ana kwa kama namnunua sasa au inakuwaje?
Ukiwa unataka ukamuokote, kaokote kama watoto kuna sema wanaokotwa.
Hata hivyo ujue ile si mwanangu, ile si haki yangu, yaani umenisoma.
Sikiliza, haki yako ulikuwa unahusika nayo vipi? Yaani pale umesikia kuna mama mtu ana uwezo wa kumwambia hata wewe sio baba yake, alikosea tu kitete cha mimba kukwambia wewe ndo baba mtoto. Wewe hujahusika chochote mpaka mtoto atimiza miaka 10. Na mwanamke ana huruma mpaka sasa hivi anasema wewe ndo baba mtoto.
Yeye mwenyewe anajua sasa, kwani hajui bwana?
Yaani swala sio kujua. Swala hata mimi tu ningebadilisha akili, nampa mtu yoyote. Yoyote.
Acha mambo hayo bwana Nanga bwana.
Swala sio mambo hayo. Swala ni hivi, wewe baba, labda nikwambie kitu kimoja. Nyinyi ndio watu mnaofanya watoto wa mitaani wanaongezeka. Nyinyi ndio mnafanya machokola wanaongezeka. Nyinyi ndio mnafanya panyarodi wanaongezeka. Ngoja nikwambie, kwani mwanamke akata deti na wewe alijua wewe ni Balesa? Alijua wewe ni Mo? Sasa mpaka amebeba mimba aidha utoto au ameona ni mwanaume unafaa. Wewe ungekuwa hata unajionyesha sura yako mpaka wakakutimua, unapata cha kuzungumza. Mwanangu, walinitimua kwa sababu nilikuwa sina kitu. Eti wewe unajiamulia mwenyewe kabisa, eti hiyo miaka hiyo yote mimi nilikuwa sijajipata, afadhali sasa hivi.
Sasa yule mwanamke ataenda kuishi na mchizi. Alafu mwanangu anakuwa na nanili mwingine, inakuwaje sasa?
Kwani sasa hivi mwanao anaishi na wewe?
Sawa, lakini bora pale kuna
Sasa unajuaje kama mwanao ana baba zaidi ya wanne?
hawezi kwa pale pale, hawezi sasa pale.
Ah, pale pale hawezi vipi?
Ila anavyosikia ndo hivyo. Kwa hiyo sasa mimi inabidi mtoto yule nimchukue.
Ngoja nikuelekeze kitu. Kwa bibi yake anafanya kazi gani?
Bibi.
Haya, kama kuna mtu analeta vipaseli pale, apokee. Mtoto anatakiwa matunzo, mtoto anatakiwa matumizi, mtoto anatakiwa uangalifu. Na uwezo kumwangalia mtoto kama una chakula. Wewe unakaa miaka 10 afu unakuja kuniambia unakuja kunichuza mimi? Au unanichuza mimi? Wewe unanichuza mimi? Eti unaniokota kabisa eti wewe unaenda pale unakuwa kama mjomba. Mjomba wa nyoko.
Kwa ndugu yangu kweli unashindwa kunisaidia mimi kwenye jambo kama
Mimi na wewe kwanza sio ndugu je. Wewe mwaya, mimi mguu. Mimi na sio ndugu. Wewe ulichobugi miaka yote hiyo ulikuwa unafanya nini? Miaka yote ulikuwa unafanya nini? Yaani at least ujue wanakupa sasa. Wanaume tunakuwa na plan. Ukimpa mtu mimba una uwezo wa kuilea. Unapambana ukipata 10,000 unaenda. Unatukanwa lakini umepeleka 10,000. Unapambana ukipata 20,000 unaenda. Unatukanwa lakini umepeleka 20,000. Kaa hata miezi 7 una kitu, ila siku ukipata 50,000 nenda ipeleke yote. Mungu mwenyewe anakupigania. Wewe unakaa kaa rofa hapa miaka yote hiyo afu unataka mtoto gani?
tazama mwingine.